Because
Ne. Kuna mshene, kuna chai.
niambie ni nini?
Kapilika kapilika yangu nilikuwa natafuta nyumba.
Ehe.
Omosh unajuanga ni pie wa? Sitaki kuongea. Sema jina.
Ehe, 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 ehe.
Aya, ananiambia mi hata sikuwa nimemuuliza na msiseme niko na roho mbaya.
Ehe.
Akaniambia Cindy, unajua mimi ndio nilinunua hiyo microwave na pesa ya huyo. Akakuja akaonyesha live ati amebaiwa. Ile ilikuwa inatolewa kwa box, ile microwave.
Microwave. Oh. So ndio boss alisema yeye ndiye amenunua.
Haya, nasikia wanataka kuchukua gari loan ya Kaduda.
Nani?
Huyo.
Yeah.
Pia ananiambia yule anataka kuchukua loan Kaduda hii Demio.
Kwa nini? Kwani mkubwa yake hana gari?
Mkubwa si hana gari.
Guy.
Sasa kuna juza nataka kumchukulia gari loan.
Ehe.
Kumbe naambiwa hapa nilipe loan na watu wanatamani hadi magari za loan mali safi.
Ehe.
Wacheni nilipe loan yangu.
So Omos amekwambia Guy, tunyamaze. So hatutaki kesho hatutaki kutumiwa barua ya lawyer. Yenye imetumiwa imenitosha. Hatutaki kutumiwa barua ya lawyer. Lakini Cindy, wewe ulipatana na Omos wapi?
Omosh ni kazini yangu.
Ala?
Si Omosh ni kazini yangu, mama yake na baba yake ni wawili.
Ehe.
Na mama yake alimzaa akakufa.
Ehe.
Sasa amebaki na anko yangu. Si huyu ni kazini yangu?
Oh. So mamake alimzaa akabaki na anko yako.
So kuna siku niliwaona live.
Ehe.
Nikauliza Omosh, kwani unaongeanga na huyu na uniambiangi na mimi ni kuzu wako tena mimi ni boss?
Na. Mhm.
Akaniambia huyo jamaa hata mimi ananisaidianga, ananipeanga hadi manguo, mimi ni PA wake.
Mm. Mm.
Hata saa hii anataka kuchukua gari ya loan. Ajuza anataka kumni. Si ulisikianga wakisema next time naenda showroom.
Kumbe ni loan. Na watu usidi, hao watu hawana pesa.
Kumbe naambiwa guys, kumbe naambiwa nilipe loan na mnatamani hizo loan.
Eh. So Omos anyway, umujue Omos hata mimi nililetewa chai yake, mimi nikanyamaza tu. Nikamwambia huyu jamani ana hustle, wacha ninyamaze. Niliona ukipima mimba imetoka positive.
Ni negative. Omosh chai yake ni gani?
Kuna dema aliniletea chai yake, mimi sitaki kuongea.
Ati kunyonga.
Sio kunyonga. Tulisaa achana tukasolve hiyo kitu kwa WhatsApp.
Sasa mimi nakuambia chai nimesikia na wewe huwezi niambia chai.
Yangu huyu mja yake huyu dem tulisasikia tulimalizana WhatsApp, lakini I want to tell Omos kama umeongea na yeye mwambie be careful. Itamharibia nini, itamharibia mambo mengi sana.
Yeye ameanza half term. Ni kama wanaanza next week. Ni kama wanaanza next week, sio sahi.
Mambo Cindy,
Poa sana.
unaendeleaje?
Endelea poa.
Hata mimi niko fiti. Mungu amenilinda na shukuru.
Ile siku ulikuwa job.
Siku ile nilikuwa kazi. Na, nikiwa job naweza sikia tu live lakini siwezi ongea.
Uliamua aje?
Usijali mbele be.
Kawuono ma piny otuo ni jowadu kata nini moro.
Haujaingia mboka leo.
Nimeingia.
Hujacheza?
Nimecheza cheza.
Oh. Leo ni umejua leo ni Monday.
Mande si unajua tu masiku ikwangi vizuri Mande.
Yeah.
Mande sasa inakwanga Black Monday.
Inakuanga black. Kwanza Monday ya leo ni nini?
Imekauka kakauka.
Orna kata breakfast moro nyathiwa. Otuo?
No, ni black
Usetemo.
breakfast Black Monday.
Unu berbere.
Kanwa maber bere.
Yeah.
Sawa, acha tutaona venye kutakuwa.
It's okay.
Yeah. Sani piny liet mok tugo.
Yeah, piny liet proper. Huko kwenyu kuna baridi kweli? Hapa kuna nini?
Sahi baridi itoke wapi? Sahi ni summer.
Huku kwetu kuna baridi. Ama sijui ni kwangu guys. Si baridi iko Nairobi.
Julai, sahi mpaka Julai Nairobi mpaka kukue baridi.
Huko kwenyu nasikia kuna maandamano.
Unajua huku sasa ni kubwa, ina depend ni wapi. Hiyo maandamano ilikuwa California.
California in Qatar.
Kuna kwanga na California ingine Qatar.
Oh, yaani uko Amerika?
Hapana, niko Qatar.
Brighton, angalia kama hizo ndizi zimeiva alafu kama rabuo niko unisaidie ama mlikula.
Ng'at moro ka idonjo e live ne.
Eti?
Buse.
Owacho nang'o?
Idonjo ga e live ne.
Owacho ni?
Bofu. Nyako moro chamba e ka.
Amesema yako US. Mi najuanga Qatar.
Maka.
Rabuon nitie.
Omera nyako no chamba e marach. Ati ulimuoneshana maboro kwa Instagram.
Magi gik mamori. Nifungie hiyo mlango.
No, ulichukua brother yako, siku hizi unakaanga na brother yako. Hiyo ni viazi, hiyo ni viazi tamu.
Hey, niko na kabro hapa. Angalia ndani.
Tedo rabuon, chal no nwang'.
Ununua meat. Nitoka nao home. Ukiniletea mambo ya mashir na kublock. Umeona nimeandika hapa aje? If you don't want to be in this life, just go. Please. Na hizo makomment mnaandika bwanangu anazisoma. Kama umekuja hapa kuharibu ndoa yangu. Dasha kidogo tu tutaongea. Kama umekuja hapa kuharibu ndoa yangu, toka. Toka, enda. Mnataka kuniharibia ndoa? Ukiani mjui na date. Mnakuja kuniandikia ujinga. Sasa ni du? Niende nipige side mirror ya Ari ama? Alafu nasikia rufununu. Kazini yangu aliniambia sitaki kuita jina ya mtu. Kazini yangu aliniambia kuna mtu anataka kubaiwa gari na yani ya loan. Na huyo mtu anashindanga akiniambia lipa loan. Ati loan imejaa matako. Kumbe wanatamani mpaka gari ya loan guys. Kazini yangu ni Omoshi. Acha tu niseme initoke. Hiyo kitu iliniuma. Acha niwaambie. Kuna mtu anataka kubaiwa gari Demio, sijui hizi za Uber, hizi za kubeba Uber. Najuza na wanataka kuchukua loan. Loan hizi Uber ndogo. Na anashinda kuniambianga lipa loan, lipa loan. Imagine. Kazini yangu ndio alimbaia microwave akajigift.
Kazini yangu aliniambia kila kitu leo. Ati alimpatia do akamnunulia nini? Akamnunulia microwave huko Pipeline. Akamwekea kwa box. Akakuja akaonyesha kwa TikTok. Ati nimeletewa gift. Kumbe ananunuanga peke yake. Kazini yangu ndio mtumwa. Mi naletewa mshene polepole nikikula viazi. Sahii nasikia loan inataka kuchukuliwa, gari ndogo. Sijaita jina ya mtu. Mimi Omosh ndiye ameniletea mshene. Na huyu ni my blood. That is my blood. Omosh so mtaki niwaambie ama? Mtaki tu niwaambie? Mtaki niwaambie mshene. Funguka client. Sio hata aria. Kumbe naambiwa nilipe loan huku na kumbe wanatamani loan. Nasikia Demio inaenda kuchukuliwa loan deposit 800,000. Hizo inalipwa polepole. Msichukue Uber. Chukueni Aria. Kadudu. Mtu anachukua gari loan hata hawana nyumba. Mi sijaita jina ya mtu. Sijaita. Mmesikia nimeita taja mtu? Nimetaja. Omosh kazini yangu ameniambia leo ati kuna mtu, kuna juza anaenda kumbaia gari ya loan Kaduda. Dudu dudu Demio. Ha, mi sijataja mtu. All diligence understand. Wachula Riamos at least chieng' moro. Kare ji gomba gomba kata geche loan go. Na kuna mama tangu ni guys, wacheni niwaambie ukweli leo. Acha tu ninyamazie hapo. Sitaki kuongea. I don't want to be judged. Mimi, I wish you congratulations. Unaendea gari ya loan. Congratulations, kuja tupambane tulipe. Kuja mnisaidie na kunini mzigo. Hiyo mzigo ni kubwa, si rahisi. Sasa tuseme tu chukue mtu akuchukulie loan na mkosane. Tuseme tu mmekosana na huyo mtu. Watu wa loan watakuja wavurute. Jela leo kumekauka. Nakula tu viazi. Nikauka leo mama. Ni kubaya. Demio. Mwe anisiharibie Omosh mboka. Omosh we chapa mboka. Sawa. Omosh, kama mboka imejipa, my cousin, I give you 100%. Chapa mboka. Chapa baby. Omosh, chapa mboka huku, ukichapa huku na chapa huku. Bora una survive. Omosh ndio PA wetu wawili. Omosh is my ex PA, Omosh is my PA. Sasa huyo Omosh pia, guys. Omosh pia is playing me. Akiwa huku ako na mimi tu anapiga tu story. Omosh, when my blood, you will remain being my blood. Omosh aniletea mshene mingi leo. Sasa tumezurura hapo Utawala tukitafuta nyumba. Nyamin. Leo ninataka kuchukuliwa. Why competing with someone if I ask? Mtasema niko na wivu. Acha tu ninyamaze.
Mtasema niko na wivu. Chukweni tu loan mpambane nayo. Nyinyi pia. Pes loan ok bi nyiew nego ji kong'o. Quiver. Ibro chul. Kujinyima. An loan ywaya, jo Kenya, loan inanivuruta, napambana. That's why I quit. Mimi loan inanipeleka mbio. At least I pay for one year. Taanza ile miaka ingine. I'm going to pay for one year and a month. Next month, nimemaliza next year. Ooh, ooh. Almost my kuzo. I love you so much. Kuzo. Tano tena. Ooh, ooh, ooh. Mali safi, Mali safi ameingia kuja mshene. Mnitie mali safi. Kona guest. Mali safi ako na guest. Oh, mali safi ako na guest. Kuna loan. Loan is somewhere I want to be taken. Mbona uchukue kaduda? Mbona? Be like Cindy. 3 million hire purchase. You purchase. Sasa kaduda. Hi Ali. Ali, I'm crazy. Ha, mbona uchukue kaduda loan? Hiyo ni pesa ya shamba yangu. Hata sikuwahi peleka mtu. Omondi, mwah. Thank you so much for hizo information. Omondi to heraga wada. Omosh, hata ukifukuzwa kazi nitakuajiri. Venye nilikuajiri kitambo, si ulikuwa unakula na mimi. Mi hata huyo kuza nipigie sahi. Hi my sis, leo nalala njaa. Namtumia kitu. Kumbe mnataka kuchukua loan ya gari. Ya dhano be wigi ng'ich. Guys, I can advise you. Nikiingia hii TikTok, kitu ya kwanza ya maana nilifanya nini? Andikeni hapo. Andikeni chini. Wenye wamejua progress yangu. What did I start with? So, unaweza ni compare na anybody. The second thing I bought, I gift myself a car. The third thing, I buy a land. Sai nimevest kwa hiyo shamba. The fourth thing, karibu Kanairo. Hapa ni Kanairo, karibu Kanairo, karibu Kenya. Ile wimbo inasemwanga aje? Karibu karibu. Oh. Hiyo inaitwa karibu karibu Kanairo, karibu Kenya. Inaimbwa. Karibu Kanairo, karibu. Babe! Babe, si ulisikia hiyo story? Hiyo story tulipewa na bwanangu. Kapelka kapelka ka story, hiyo story kakaingia. Unaona huu bwana anajua mpaka fuliza balance niko nayo. Mnaona huu mtu nimepin akona, anajua mpaka balance. Do you know why?
Nasikia kuna gari nataka kuchukuliwa ya loan haya purchase. Yawa. Koro. To loan tera ywarago. Nisaidie kulipa young mother, sinafanyanga mcheke. Lazima nikuwe big girl. Yuko na nyumba. Yualala kwa center. Natasha. Yualala kwa center. Ichama ngo babe. Umekula nini? Hebu niandike ama umelala hivyo. Usiniambie hujaonja kitu. Nile food tulikula. Hani? Abebu. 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 Umekula nini? Ama nikuodie food glove. Mambo si poa sana. Mbona nasikia baridi hivyo? Kwani? Koth ochwe. Ma, uko mrembo. Thank you. Do you know which part of the body I love in you? Do you know which part of the body I love in you?
What are you insinuating in this case?
From this case, I'm trying to ask,
Yes.
Dr.
why is Kawira
Leah utanipea hiyo chai, si ndio?
not picking calls? Why is Kawira not replying calls?
Ya Kawira ulianza hajapewa do hivyo tu, si ndio?
Angekuja aseme, angeniambia Don, daddy hajatoa hiyo do na hiyo story ishe.
Ah.
Daddy bado ako busy. Daddy bado feedback. Daddy amesema hivi na hivi.
Na so iko karibu.
Show ni 2 days too. We have 2 days.
Ah.
So the question is, why is Kawira not responding? Unajua mtu anaongea ni mtu unamsikiza mali safi. Anasema ni hivi na hivi ama ili happen hivi na hivi and this is the feedback.
Ah.
Why is she not saying a thing?
Aha.
Why is she not talking about it?
Hebu let me call Kawira, sijui kama tapo. I think ni kama ameni block. I don't
Why
So Daddy
know.
is she not
Kanyari wa Kawira ndio hakurespond in this case.
Kawira simu yake haingii.
Kawira is the one who is not responding in this case because she's the one who came up and told everyone that I'm the one who is following up with the money.
Aha.
The reason was like,
Kawira si uko hapa au si Kawira?
Kawira ako wapi?
Tu ni Kawira, Kawira backup. Hata ananipigia. Kawira nakupigia upokei. Unanipigia kwa namba niko nayo kwa live. I'm calling Kawira sijui kama ameniblock. Namba yake ni BC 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 BC.
Raf, mtu kama alikuwa amesema ameproclaim ye mwenyewe ya kwamba anafuatilia story, alafu ukuje umuulize akatai kujibu anything, anyamazi completely.
So ye Kawira ndiye alisema yeye anafuatilia case.
What is the reason behind that? Hmm?
Why Kanyari ana promise kitu hawezi wezana nayo?
We can't blame Kanyari at this point.
No, hapana, I think
We can't blame
Habari zenyu.
point Malisafi,
Nzuri Mugode.
Malisafi.
point Malisafi, at this point Malisafi,
Mali safi, unaona mi nimekuja kupea Don the solution.
Eh.
Hakuna kitu imeharibika. Kama huwezi pata Kanyari through Kawira, unaweza mpata through Nyawira. So try to reach Nyawira to send the message to Kanyari.
Nyawira ni nani?
Ama ni vipi?
I don't have any link with Nyawira.
Nyawira ni nani?
Nyawira ni niko wife ya Kawira.
Eh.
Co-wife, kwani wana date Kanyari wote?
Well, wanakuwa kona baba moja, dadi moja. I mean,
Oh, na wewe unasema co-wife. Si ni daddy ni mtoto, wao ni watoto wake.
So when Sajik.
huyo ndio try kama if Kawira is not working, try Nyawira, it will work.
So
Trust me.
Now, the reason why I feel so bad about everything is kwa sababu Kawira mwenyewe akasema
hata kuna Mgodez, hata kuna mwingine Mkamba anaitwa Mawira.
Mweneza contact pia huyo huyo.
Wote jaribu hao Wira wote utawapata huko kwa location ya Kanyari.
Kawira, guys, I'm trying to invite Kawira.
Tafuta Kawira, Nyawira na Mawira.
Ako hapo na muinvite akuje. Hebu wacha nitafute namba ya Kanyari. Nani ako na namba ya Kanyari direct?
King Master ako nayo.
Kimwasa hata nitumia. Nani ako na namba Kanyari? I used to have namba Kanyari.
Wacha nipigie yule bibi yake ako Swiss.
Iendaga wapi?
Wacha nipigie yule bibi yake ako Swiss. Mali safi alafu nikutumie.
Nani?
Ah,
Haya, Rafe boom
Bibi yake
Rafu na call bibi ya nani?
Ya Kanyari ex.
ya Kanyari. Baby mama,
Kuna mwingine ako Swiss.
Kuna ule wa baby mama ako Swiss.
baby mamas.
Ni best yangu sana.
Oh. Eh.
So,
But Don Gray ungenisikiza, hiyo pesa utapata saizi mwenye ana control kila kitu ya nani ya Kanyari ni Nyawira. Ama guys nadanganya, simseme kwa comment section.
Haya. Can you guys bring Nyawira on board?
Nani baada nani? Baada
Yeah, Nyawira ndio PA.
so Nyawira, nani ako na namba ya Nyawira?
wacha nimpigie saa hizi.
Eh?
Crush wa Bosca na najua. Nyawira anakwanga Nyawira kusongawa. Si ako hapa kwa
Nyawira.
Lakini mimi the look of thing ni kama hii pesa ilitolewa.
ako hapo.
That's what I also feel because haingetolewa mali safi.
Because I'm trying to invite Kawira, pia hataki kuingia.
Hiyo pesa haiwezi tolewa kama Nyawira ako hapo. Hiyo pesa bado iko hanging.
Huwezi jua Moon
I swear.
Haja-approviwa in short.
Goddess.
Hajakuwa approved.
Oh, ni Nyawira ana approve kila kitu.
Haijakuwa approved, imagine Don. Nyawira ndio wa kusign, ndio hiyo pesa ifike kwa yani Kawira, ndio pesa ifikie Don.
Nyawira ndo na approve everything. Alafu iende kwa Mawira. Alafu iende kwa Mawira. So ni challenge
Sijui, wacha ni
Imagine.
Don is the case is very big na ndo nataka rais hapa aseme hii kesi tuifuate vizuri kwa sababu kuna Nyawira, kuna Mawira na kuna Kawira. Tunaenda na standard.
Kawira. Kawira mwenyewe ako hapa chini, ako hapa na comment akasema, by the way Malisafi amecomment akasema Kanyari hakumpea hiyo hela.
Anasema niko hapa chini, yes.
So maybe alipea Nyawira.
Akuja tueleze. Kawira, come up and tell us yawa. Come and say.
hataki kukuja, guys.
And why are you not replying text?
We Don Gray tusibembeleze, atafikiria kama atatupea content.
Why are you not picking calls? Hey.
Guys, we Don Gray kuja hapa na Eko.
And why are you not replying text? Why are you not picking calls?
That's smiley. Wewe una smile kwa matanga.
Unasimama kwa matanga na bado tunataka kukosa.
Kitu tunalia hapa tunaomboleza pesa haijatoka 50K.
So guys, this is what I want to say.
50
Guys, if you know you can't, if you know you umenini kitu and you can't do it, please stop make, wacha ku make this thing public.
Tunaomboleza 50K hapa.
Because people may think tulilipiwa ticket na Don Gray amekula.
Amekula.
This is what I want to say, please. Kama mmekuwa walevi, please control mind yenu. Na Kawira kama ulikula hiyo pesa
Who was drunk? Nani alilewa?
Alo Nyawira.
pia, remember Kawira.
Nyawira unatakikana pale kwa Malisafi saa hizi. Nyawira unatakikana pale kwa Malisafi kuja. Alafu nimepigia Liz. Kawira amekataa kupanda kwa hapo kwa kuja hapo kwa Malisafi kuna kesi kubwa ya 50,000 kuja Nyawira. Please, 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 please.
Ya dadi. Mwambie ya dadi ndiye atakam flying.
Yani kuja kwa daddy, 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 daddy.
Mwambie ni ya dadi. Mwambie ya dadi atakuja mbio. Sema tu dadi.
So mimi I remember nani alikuwa mlevi? Kanyari pia. Umesikia?
Alilewa.
Kanyari alikuwa mlevi.
No, Malisafi, I want to challenge you. Unaona ile day yule mtu akulewa, the thing yenye ilifanyika,
Alikunywa divine.
alipigwa na butwa. Hiyo story ya Prince Mwiti na Kawira.
Ah.
Kawira nini alikataa ku make decisions ni nani between Kanyari.
Akina nani ako na makanyari ni mkoli Kanyari direct kama ametoa hiyo pesa ama hajatoa. Mmoja amesaribia Kawira jina. Yeah.
Lakini si kama uko hapa na ushapewa unga na uko na namba ya Kanyari, si upande utupe namba tupigie Kanyari atupe 50K tickets tuende Kisumu.
Daddy, daddy, daddy wa Kawira.
Si tulifika huko Kisumu kwa ground
Malisafi, why is
Daddy wa Kawira.
tukakosa.
Kawira not coming up to tell us the reason what happened?
Daddy wa Kawira Kanyari.
Because she nikamuuliza, can I follow up?
Uko na kesi ya
No, ati mimi ndio nafuatilia. Mbona ongei? That is the question.
Haizi ongea cause Don amenyang'anywa volume na Nyawira.
Oh, ametupwa nje
Amenyang'anywa volume kule, kuongeza volume ni pengine akuje na nini, wale watu wa kutengenezea radio wanaitwa nini, Malisafi?
na nani?
Electricians.
Si nani?
Mneni Mr. Kede.
Mr. Kede.
Naitwanga
anaitwa radiographer.
Huyo
Malisafi mwambie anaitwa radiographer.
ampe jo.
eh?
Mwambie radiographer.
So guys, this is what I want to say, guys. Stop promising things on social media if you know you can't provide. Because
Omba Cindy namba ya Kanyari, Victor.
once you come here and tell us, wacha niombe sini namba ya Kanyari.
Huyu mwenye ananiambia, huyu mwenye Don
Rafu umesema tupandishe nani? Ashafika?
Nilikuwa nini
kidogo, huyu mwenye ananiambia niko na mdomo, si pia wewe una yako.
Eh?
ameniambia ngoja kidogo nani Mungodes, by the way I missed you. Don Gray
Missed you too.
Mm.
Cindy, uko na namba ya Kanyari?
ameniambia anakuja.
Ela. X ndio ako nayo, sawa. Niko na kesi nyingine hapo tutacheza baadaye. Amesema X, ameniambia X ndio ako nayo.
Ex ndiye ako nayo. Si nimekuambia
Amesema Ivy, sema Ivy.
Siombe Peter Kioi, omba Peter Kioi.
Eh, Nitakia hawezi hata ongea na mtu sahi.
Ivy, epitakiwa isipokee simu yake. Ivy. Huyu amebleach ni nani? Anaitwa Ivy.
Si ndio bibi ya Kanyari wewe nawe.
Akapa guess
Ndio baby mama.
Ivy.
Huyu si Nyawera.
Ivy, one.
Nyawera huyu ni baby mama.
Unmute.
Huyu ndio baby mama Malisafi.
Oh.
Poa.
Mbona unasema nimejibridge? Mamangu ni mzungu.
Oh,
Sema, niambie.
Oh.
Mm.
We are sorry.
nipige.
Niambie. Unataka munyanduzi?
Ah ah.
Eh, nakutaka wewe.
Mae, huyu ni baby mama wa Kanyari, Malisafi.
Huyu ni bibi wa Kanyari, wewe mali safi, wewe pia na wewe. Ah.
Malisafi huyu ni baby mama nini ya Kanyari.
Ni nani?
Ako Switzerland.
Huyu.
Huyu IV.
Ni huyu.
Eh,
Eh.
Ivy mambo.
Huyu ndio lazima approve.
Poa.
Sasa Kanyari,
Mwambie baby daddy.
umejua baby daddy Kanyari
Eh.
alipromise 50,000.
Eh.
So after kupromise 50,000 hajatoa hiyo pesa mpaka saa hii.
Mm.
Ehe.
Si ni kidogo, ni pesa kidogo hiyo.
Unaweza mtolea?
So what do you have to say?
Eh?
What do you have to say?
What's your take?
Ni pesa ndogo hiyo.
How do you know Kanyari?
I know him.
Ondoyo.
Naweza mulipia basi.
Aya, mlipie kwa Don.
Umeweza mtumia saa hii?
Kesho.
Kesho kidogo tu, wacha nikushughulikie.
Lakini unipigie nini? Unipigie simu.
Takataka.
Malisafi huyu ni ex ni wa Kanyari for real. Sijui kwa nini unakataa.
Hawezi lipa chochote hapa.
Haya. Huyu ndo nimepigia simu Don Gray kwenda mkusikia akiongea.
Na kwani ana class?
Mbona hajatupea namba ya Kanyari?
Mbona
Mbona tupei namba ya Kanyari?
Nani ako na namba ya Kanyari? Huyo ni joka, huyo hatajui Kanyari.
Nani hapa kuna namba ya Kanyari?
Guys, nani ako na namba ya Kanyari anitumie kwa simu?
Tuangalie online, angalia online. Wacha niwaangalilie.
Kwa bio hajaeka. Sule ni pastor, hawezi kosa namba kwa bio, mtumishi wa wote.
Wacha niangalie kwa kompyuta saa hizi. Siku hizi kwa kompyuta mali safi.
Ngoja nimpigie Collins kama ako naye.
Kola hawezi kosa, si anaendeanga unga huko.
Kolo anaendeanga unga kwa Kanyari.
Kula anaendeka huko.
No, hapana. Kolo si nini?
Kwa guest.
Kolo anakuaga nini?
Aki jamani nyinyi.
Anakuaga nini mpango wa kando wa nini wa Kanyari?
Ai,
Kwani hamjuagi?
Kwani mko nyuma?
Anakwanga?
Ai, kwani mko nyuma aje? Mungu sisi wapatie hiyo mbea.
Eh, Kolo hujaiona Kola ameanza kuvaa dress.
Collins.
Ni baby
Apenji inya bedo gi namba ya Kanyari. Okior na sai please.
hawezi kosa. Oro ni do.
Ndio namba ya Kanyari imepewa hapo chini.
Ero
Hebu angalia mali safi.
Eh eh.
Kuna mtu ameandika 07 4 something hapo.
07
Ebo
Hiyo 8.
07 04 80
si sidhani kama ni hao ni joka.
hao wataandika tu comment section, wataandika tu anything.
Jaribu tu.
karibu tu 518.
Hao ni joka.
Jaribu tu.
Wameandika watu wawili, so it's true.
Jaribu tu hata wanaandika hivyo.
Ah, inakatwa. Au Kawira saa mwambie asipokee simu.
Daddy, usiende kwa hiyo live, unataka kujiexplain juu ya 50,000.
Hello.
Mm?
Sasa natafuta Kanyari.
Nani?
Hello Kanyari.
Ni nani?
Ni mali safi.
Oh, mali safi.
Habari yako?
Niko mzima.
Uko salama?
Eh,
Bwana asifiwe.
asifiwe Bwana mali safi.
Mimi niko.
Sasa kuna hawa wanakuharibia jina, sijui ulipromise 50,000 kwa TikTok ati hukutoa, na mimi ile siku niliona tu kama hukuwa sawa.
Wanani hao?
Don Gray anasema ulipromise something like 50,000 kwa event yao ya Kisumu. Ulipea Kawira kakula.
Wako na hiyo nini walikuwa naye ni card ama nini?
Sahii niko live, so usiongee baya, wacha nikuombeleweke live nini nikuambie kabisa. So mimi sitaki kuchomea watu, unaelewa? So anasema Don Gray amekuja amesema kuna hii event walikuwa nao Kisumu. So ulikuwa kwa guest o, ile siku mlikuwa na Mwiti na Kawira.
Yeah.
So you promised 50,000. So they blaming Kawira amekula hiyo pesa.
Kawira amekula hiyo pesa.
Yeah, they wanna blame Kawira amekula hiyo pesa. So pesa haijawafikia.
Ni nani alikuwa anafaa kufikiwa na pesa?
Don Gray iko sawa, ndio the organizer wa event Kisumu. Hii event ya TikTokers
Event imeshafika ama haijafika?
ni 26.
Nitumie namba ya huyo.
2 days.
Don, niko naye hapa. Don, namba yako ni gani?
07 91 70.
So nikutumie kwa simu. Kwa nini?
Yeah, nitumie
Ah, otika tika mali safi hai.
kwa WhatsApp sahi.
Aya, wacha nikutumie sasa. Nikutumie through this number, sawa.
Sawa.
Aya.
Adon, we orne mondo mi wek rok.
Wacha tu nitume Don.
Haya, orne.
Eh.
Inikia ng'ano.
Nani amepokea simu?
Don
Don, hebu sema namba 07
Mwambia Nyawera ni PA.
9170
07
Umeniamini?
9170
9170
6468
079170
6468.
64 68 07. Unasikia?
Yeah.
0791
Aha.
70 64 68.
Ndik ne nying mawuok kanyo, Alex Onyango.
Alex.
Anyango Isa ni bwana. Pesa
Onyango, oh, Onyango.
Pengine hata hatumi do, pengine anataka kukupea explanation.
ni Anyango.
Ya, wacha.
Saizi bibi simu. Si umesikia ni Nyawera ameshika simu hapo mali safi. Nikisema hapa wanasema niko na mdomo. Huyo ndio Nyawera, huyo mwenye ameshika hiyo simu ndio ako na voice.
So Kawira is odd one out nowadays.
Ile simu achukuliwangu na mtu mwingine isipokuwa Nyawera mali safi ukae kujua hivyo.
Na Kawera siku hizi ni mtumishi.
Oh, Kosiedi amepokea akisikia ni mali safi ameongea eh.
Kawera siku hizi ni mtumishi kwa kanisa kama like you know any other, but Nyawera is everything.
Oh, Nyawira ndio everything.
Amen.
Sasa in short unasema Kawira ametekiwa over.
Si unaona sahii ni saa 6. Don't worry, sahii ni saa 6 na nani anashika simu?
No, Kawira ni nini?
Very fake
Kawira ni others Don Gray.
Kawera alibaki na Mwiti.
So Don Gray, wacha tuone kama atatuma, aweza kutumia au aweza kufanya, hata aweza kutuma half. Elewa.
Wacha tu tungoje alafu uta follow up.
Na Don Gray.
Malisafi, unajua we don't need to come back again and complain about the same thing.
Aha.
Because watu ana under like inbox like mbona tulibaiwa tickets na mtupei and like where ati Kanyari.
Ya, umejua mimi niliona Kanyari kama alikuwa mlevi ile siku.
Na si unawasikia anakumbuka.
Huh?
Lakini Don, ahadi ni deni.
Alikuwa nafikiria alikuwa hajapatia Kawira hiyo pesa Don.
Uko na right kudai.
Kwa hivyo tushakilia jina Kawira.
Yes, hakumpea. Si Kawera alikomenta pa hakumpea.
Sasa makosa Kawira anafanya ni number one. Kama anajua ametekiwa over, wacha tu spare promise yenye hawezi.
Miscommunication.
Because
Oh, Kawira amesha take over.
yeye mwenyewe akasema Raf, yeye mwenyewe akasema live, akasema no, don't follow up directly.
Na she's also heartbroken.
I'm the one in charge who is going to follow Kawira. Yeye ndiye akasema hivyo. That's the problem. So Raf, kama wewe ndio umeamua wewe ndio una follow up, si ni wewe tunakufuata?
Don, kuna kusema alafu kuna wakufanya. Kawera ni wakusema, Nyawera ni wakufanya. Underline that, sweetheart. Yeah.
Ati nani ako live? Nyari ako live.
Kanyari.
Kwani
Ako live aje na tunamngoja.
unampigia na ako live?
Eh? Kanyari yuko hapa.
Hayuko live maybe.
Eh.
So guys, I think Don Grace amesema atakupigia.
Sidhani.
Aya, tuko kwa Dr. Leah. Dr. Leah.
Sema.
Sasa mjua mimi ni mtu napenda chai. And tuongee tu roho safi. Kuna maneno ulileta allegation ati ulipata dawa ya kuongeza nguvu ya mnyandusi. In Swahili name inaitwa booster kwa mfuko ya sweta ya Peter Kioi. So hii story ilikuwa ukweli na Peter Kioi alikwambia hii dawa ya mnyandusi ni ya nani? Ni ya MC Chris. Leo wacha nikuulize, okay, this is the question. Nilisikia ukileta allegation kwa TikTok ati ulipata dawa ya kuongeza nguvu ya mnyandusi kwa mfuko ya Peter Kioi. And when you ask Peter Kioi hii dawa ya mnyandusi ni ya kazi gani, Peter Kioi alikutandika na akakwambia hii dawa ya mnyandusi ni ya MC Chris. So ameenda wapi?
Maybe Peter amemcall ama ameenda
Peter amemtoa.
Lakini Malisafi, Peter atatumiaje booster na naye ni Masai?
Si ndio nataka tuwa explainia kama hizo ni ukweli au ilikuwa jaba. Sisi tunapenda chai.
Masai atumie booster, sio atapasua nini venue.
Ilikuwa ni miti ni dawa mali safi, ilikuwa ni miti ni dawa. Hii story ungeshika vizuri, ilikuwa miti ni dawa. Yule demo
Eh?
Yeah.
akaona kama ni urogi. Uliza Don Gray alikuwa hapo.
Eh? Ati?
Ilikuwa miti ni dawa, hata Don Gray anajua hivyo, lakini sasa yule demo akaona wacha nikave Peter niseme nilikuwa ni inaitwa kwa blue pill booster.
So nani? Dr. Leah. Alia. Alia.
Na hizi matako za Alia ni matako za kukulia booster. Si mtoto ataumia mpaka mgongo surely.
Malisafi, hebu pandisha Otieno Martin.
Wewe we hata sasa we nakuuliza Dr. nani we Dudu Mbura, so kuna matako?
Sina, ndio maana nashangaa sisi wenye hizi tutako letu tuko tu sawa huko. Sasa huyu mtu akikukunyia ninio, akikunywa hiyo nini surely, ai hiyo hapana. Hii matako si ya kuongeza booster. Hii ni unakula na sorol mosoro.
Huyo Otieno Martin hata yuko best.
Hebu nione Dr. Lee ajua anakuwaga best yangu.
Kwa hivyo hali ya wewe pia sema ukweli.
Dr. Lia.
Dr. Leah.
Yes.
So hii dawa ya mnyandusi ilikuwa ya nani?
Aliniambia ni ya Chris but niliuliza Chris akaniambia si yake.
Kwa hiyo yeye anatumia dawa ya mnyandusi.
So sijui ilikuwa ya nani.
Ah. Sasa hiyo kuna mtu
Eh.
ulipata?
Sijui niseme Dr. Lia ule mtu ama nikome.
Lakini Malisa, uliuliza Dr. Lia swali za kueleweka, umuulize kama hizo dawa haikuwa Peter alisema si zake. Game ya Peter ilikuwa ina show ameongeza kitu miadarati miadarati au vipi? Lazima tu nini tuseme ukweli, msiharibie wanaume jina. Kama game ya mtu ilikuwa si tuende
Legit questions. Malizia Peter ngombe kitu. Unaona mgodesi.
In life.
Mimi ni chwali.
Dr. Leah hataki kupeana chai.
Lazima umuulize. Mali safi, mi siwezi kuja nianze nikuje niseme unatumia madawa za kuninyandua kama game ilikuwa juu ama ilikuwa chini ama vipi. Lazima specify.
Dr. Lia. Ngoja ngoja niulize Dr. Lia swali. Dr. Lia,
Yes.
hii ni story ya kitambo ama ni story ya juzi juzi? Because you know me, tunajuana mimi na wewe.
Ah, kitambo.
Oh, ni ya kitambo. Okay, because unajua hiyo story itafikishiwa mkubwa.
Guys, ni time ya mboka. Guys, kama uko na money gun under please. Huyo hiyo chai imeoza. Nani Dr. Leah hataki kunipea chai. Team State House family. So guys, watu walikujia chai watoke, tubaki na Team State House family. Eh? So watu walikujia chai waondoke, tubaki na Team State House family. Si ndio? Kama ulikujia chai Wapenzi wangu guys, mimi wacha kuambie. Uko wapi? Sikuoni. So guys, mimi napendaga watu wangu, time niko na chai, ndio maana napandishaka wengine wana mute. Because
No. Kuna mchele, kuna chai.
niambie ni nini?
Kapilika kapilika yangu nilikuwa natafuta nyumba.
Ehe.
Omosh unajuanga ni piewa? Sitaki kuongea. Sema jina.
Ehe, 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 ehe.
Aya, ananiambia mi hata sikuwa nimemuuliza na msiseme niko na roho mbaya.
Ehe.
Akaniambia Cindy, unajua mimi ndio nilinunua hiyo microwave na pesa ya huyo. Akakuja akaonyesha live ati amebaiwa. Ile ilikuwa inatolewa kwa box, ile microwave.
Microwave. Oh. So ndio boss alisema yeye ndiye amenunua.
Aya, nasikia wanataka kuchukua gari loan ya Kaduda.
Nani?
Huyo.
Yeah.
Pia ananiambia yule anataka kuchukua loan Kaduda hii Demio.
Kwa nini? Kwani mkubwa yake hana gari?
Mkubwa si hana gari.
Guy.
Sasa kuna juza nataka kumchukulia gari loan.
Ehe.
Kumbe naambiwa hapa nilipe loan na watu wanatamani hadi magari za loan mali safi.
Ehe.
Wacheni nilipe loan yangu.
So Omos amekwambia Guy, tunyamaze. So hatutaki kesho hatutaki kutumiwa barua ya lawyer. Yenye imetumiwa imenitosha. Hatutaki kutumiwa barua ya lawyer. Lakini Cindy, wewe ulipatana na Omos wapi?
Omosh ni kazini yangu.
Ala?
Si Omosh ni kazini yangu, mama yake na baba yake ni wawili.
Ehe.
Na mama yake alimzaa akakufa.
Ehe.
Sasa amebaki na anko yangu. Si huyu ni kazini yangu?
Oh. So mamake alimzaa akabaki na anko yako.
So kuna siku niliwaona live.
Ehe.
Nikauliza Omosh, kwani unaongeanga na huyu na uniambiangi na mimi ni kuzu wako tena mimi ni boss?
Na. Mhm.
Akaniambia huyo jamaa hata mimi ananisaidianga, ananipeanga hadi manguo, mimi ni PA wake.
Mm. Mm.
Hata saa hii anataka kuchukua gari ya loan. Ajuza anataka kumni. Si ulisikianga wakisema next time naenda showroom.
Kumbe ni loan. Na watu uchidi, hao watu hawana pesa.
Kumbe naambiwa guys, kumbe naambiwa nilipe loan na mnatamani hizo loan.
Eh. So Omos anyway, umujue Omos hata mimi nililetewa chai yake, mimi nikanyamaza tu. Nikamwambia huyu jamani ana hustle, ngoja ninyamaze. Niliona ukipima mimba imetoka positive.
Ni negative. Omosh chai yake ni gani?
Kuna dema aliniletea chai yake, mimi sitaki kuongea.
Ati kunyonga.
Sio kunyonga. Tulisaa achana tukasolve hiyo kitu kwa WhatsApp.
Sasa mimi nakwambia chai nimesikia na wewe huwezi niambia chai.
Yangu huyu mja yake huyu dem tulisasikia tulimalizana WhatsApp. Lakini I want to tell Omos kama umeongea na yeye mwambie be careful. Itamharibia nini? Itamharibia mambo mengi sana wa dem. Mwambie be careful.
Omosh hapendi madem. Omondi my cousin is.
Ni kadinyu. Usimuone hivyo. Ni kadinyu wewe. Usimuone hivyo misi.
Kazini yangu ni Kadinya.
Ni kadinya, ni kama King Master. King Master aliniambia ati
Kazini yangu ni Kadinya, kazini yangu.
wewe kwanza King Master aliniambia ulicall babake ukimwambia unatoa ball yesterday nini last week na mkisaa achana.
Hakuna, hakuna, hakuna. Nilimpigia last time. Hiyo siku tuliachana one month ago. Hiyo siku tuliachana ndio nikampigia simu
But then guys, jana alilewa. Umejua waja? Ehe.
nikamwambia tumeachana na bwana na mtoto wako na nataka nitoe ball. Akaniambia unaweza decision yako unaweza nini, lakini bado tutakuwa tunaongea.
Kwani hizi mkate ananiombanga saa ngapi? Mnikome nyinyi.
Na si alisema hiyo ni jaba.
Kama mnaniongelelea nitawaongelelea.
Jana aliongea, kwani sio wao kujua ukiwa kwa club na bebi wako.
Na waende wachukue loan ya Aria. Kwa loan ya Kaduda ni ya nini?
Wait, wait, anataka kuchukua Kadudai loan.
Ajuza wa US nani? Omosha ananiambia kuna juza. Anataka kumchukulia loan ya Kaduda lipe polepole.
Aha. Oh, na atalipa na nini hana kazi?
Si ajuza sasa namlipia polepole. Sasa mi najua ajuza kama kuna pesa si anunue tu cash.
Oh.
Sasa 1.2 million na mrija. What will you choose?
Lakini sio Emma, Emma na Cloud Chase, Emma hawezi mbaia. Emma sio mjinga.
Ah, sio Emma.
Eh. Emma si aju, Emma moja si ajusa sana.
Eh.
So anataka pressure ni ya nini? Si akue tu polepole ajipange. Kiti hata una kwa nyuma unataka kununua gari. Alikuongelea vibaya jana, alikuwa mlevi, alikunywa ni mmoja zile champagne tuna watu wanamwaga kwa birthday. Ndiye alikuwa anakunywa. Sile champagne mtu anafungua anavuta pup. Ndio King alileweza King Master jana. Haya, tucheze game sister yangu. Tuacha tuingie mboka. Tuone kama mboka inaweza.
Hey. Kujeni niwauzie Vitz. Hiyo Vitz sikuuza. Naweza wauzia Vitz bei rahisi. I didn't sell it. I still have it. Mwenye anataka Vitz. Eh, yani nyisani chul loan. Tokare dhano go anaambia Omondi ati Omosh, nataka ni tukienda nyumbani, nataka ni haya gari kubwa. Na unipeleke kwetu 4 days. Unipeleke 4 days na unipe hiyo gari watu wasione nateseka.
Guy.
Niende nikidrive. Yani Omosh ananiambianga
Guys, time 3 times 3 times 3. Huyu jamaa ako na kiburi. Jana nilikuwa naongea naye, ako na kiburi Cindy. Huyo mzee ako na kiburi mbaya sana mazee.
mi nimeambiwa mchene, nimewaambia singe nyamaza guys, I'm so sorry kama nimekosea mtu.
Eh?
Mimi niliambiwa mnataka kuchukua gari loan na mnaniambia nilipe loan. Kumbe mnatamani hata hizo za loan.
So alikuwa anataka kwenda kuchukua Vitz na loan.
Demio, nasikia ni Demio, hiyo ndogo, hiyo ya Uber.
Oh, hiyo ndio. Oh.
Hiyo inakaa matako yangu.
Lakini sasa mbona anakimbia gari na haja maisha yake haja fixed?
Ajuza wenye gari. In kagari obiro hata mimi naweza.
Ah. Guys, let's go, let's go. Two roses, two roses, guys. Two roses.
Guys, two roses from different people.
Two roses from different people. Cindy mboka leo iko aje? Two roses, one person.
Mboka kumekauka, kumekauka.
Kumekauka. Wacha nijaribu.
Hey!
Murgodese mtumie andat munini manigan moja. Guys, time 3, wacha tuone kama
Leo hata unaona Wakenya wameingia kweli, walijua tu.
oh, wanajua imekauka.
Guys, one more rose. Guys, one more rose.